Jambo mwanafunzi, karibu katika somo letu la Kiswahili. Leo tutajifunza alfabeti za Kiswahili. Alfabeti hizi ni muhimu kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi ambao hufanya makosa wanapoandika baadhi ya maneno. Kwa hivyo ni muhimu uweze kuzitambua na uweze kuzitumia vyema, hasa wakati unapopewa imla, uweze kuzitambua unapoandika imla. Kwa hivyo ningependa tuangalie alfabeti zetu za Kiswahili, zina tofauti kidogo na zile za Kiingereza. Kwa hivyo tutasoma pamoja. Alfabeti ya kwanza ni A kubwa, A ndogo, B kubwa, B ndogo, D kubwa, D ndogo, E kubwa, E ndogo, F kubwa, F ndogo, G kubwa, G ndogo, H kubwa, H ndogo, L kubwa, I kubwa, I ndogo, J kubwa, J ndogo, K kubwa, K ndogo, L kubwa, L ndogo, M kubwa, M ndogo, N kubwa, N ndogo, O kubwa, O ndogo, P kubwa, P ndogo, R kubwa, R ndogo, S kubwa, S ndogo, T kubwa, T ndogo, U kubwa, U ndogo, V kubwa, V ndogo, W kubwa, W ndogo, Y kubwa, Y ndogo na Z kubwa, Z ndogo. Kwa hivyo ukiangalia alfabeti hizi kuna baadhi ya alfabeti ambazo hazipo kama ile K ya C, tuna ile ya X haipo na Q. Kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili hatuna zile alfabeti. Kisha ningependa tuangalie irabu za Kiswahili. Irabu za Kiswahili tuko na A, E, I, O na U. Kumbuka irabu pia zinaweza zikaitwa vokali. Haya, vile vile pia tutaangalia konsonanti za Kiswahili. Kumbuka tumeangalia irabu, vile vile tuliangalia alfabeti. Kwanza kutoka kwa zile alfabeti ndipo tulitoa irabu. Kisha vile vile kutoka kwenye alfabeti za Kiswahili tutatoa konsonanti. Konsonanti ni wakati katika alfabeti tumetoa irabu. Kwa hivyo tuziangalie, tuko na ba, tuko na da, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, pa, ra, sa, ta, va, wa, ya na za. Kwa hivyo ukiangalia utaona kuwa tuna konsonanti 18 katika somo la Kiswahili. Irabu, kumbuka tulikuwa na irabu 5 ambazo zilikuwa A, E, I, O na U. Kwa hivyo tukiunganisha konsonanti na irabu basi tunapata alfabeti. Hamjambo wanafunzi, karibuni katika somo letu la Kiswahili. Jina langu ni Mwalimu Lydia. Leo katika somo letu tunataka kuangalia silabi za Kiswahili. Somo hili ni muhimu kwani litamfaa mwanafunzi yeyote yule kuanzia darasa la 4 hadi kidato cha 4. Kwa hivyo ninawaomba nyote mjumuike nami Tuendelee kusoma somo hili pamoja. Kwa hivyo, kwanza ni muhimu tujiulize silabi ni nini? Silabi katika somo la Kiswahili ni sehemu ya neno ambayo huundwa kwa konsonanti na irabu au kwa irabu na konsonanti. Kwa hivyo ni muhimu ukumbuke kuwa konsonanti hii na irabu au irabu na konsonanti zinapowekwa pamoja lazima zitamkwe pamoja. Kwa hivyo tunasema kuwa ni lazima zitamkwe pamoja kama fungu la sauti, ili tukisema ba, be, bi, tukisema konsonanti zozote m, a, wakati tunapotunga sentensi zetu, basi inatamkika kama fungu moja la sauti. Haya, vile vile ningependa tuangalie aina za silabi. Aina ya kwanza ya silabi ambayo tutaangalia ni silabi zenye irabu moja. Tuna silabi ambazo zina irabu moja tu, na irabu hizi au vokali hizi katika somo la Kiswahili tuko na a, e, i, o, u. Irabu hizi huweza kutumika kuunda neno. Kwa mfano, hebu tuangalie maneno ambayo yanaweza kuundwa na irabu hizi au silabi hii. Kwa mfano, tuna neno ua. Ua ni neno, kwa hivyo u ni silabi na a ni silabi. Kwa hivyo hii u jinsi ilivyo ni irabu peke yake na pale ni silabi pia. Tuangalie neno uzi. Neno hili lina silabi mbili na silabi ya kwanza ni u ambayo ni irabu. Kisha tuna zi, tutakuja kuangalia hii silabi ya pili jinsi inavyoitwa. Kisha tuna ota. O ni irabu ndiyo, lakini kwa hapa imetumika kama silabi. Tuko na au. A ni silabi kivyake na u ni silabi kivyake, ingawa pia ni irabu, zimetumika kama silabi kuunda neno. Kisha tuna enda. Vile vile tutaangalia majina ya silabi hizi ambazo zimetumika pamoja na hii silabi ya irabu. Kisha tuna imba. I ni silabi ya irabu moja. Ama. Ama. Ama pia ni silabi ya irabu moja. Kwa hivyo unaweza ukatumia silabi hizi kuunda maneno. Vile vile tafuta silabi nyingine ambazo zitakuwa katika silabi zenye irabu moja na pia uzitumie kutunga sentensi. Aina ya pili ya silabi ni silabi za konsonanti moja. Tumeangalia kuwa tuna silabi za irabu moja. Vile vile tuna silabi za konsonanti moja. Na konsonanti ambayo hutumika mara nyingi kama silabi ni m, sauti m au herufi ma na sauti n au herufi na. Kwa hivyo m ni sauti, n ni sauti na vile vile inatumika kama silabi. Kwa hivyo hebu tuangalie baadhi ya mifano jinsi itakavyotumika kuunda maneno. Kwa mfano tuna jina mtu. Hii m ni silabi, alafu tunaongeza tu. Mti, m ni silabi moja ya konsonanti. Mtungi, neno hili lina silabi ngapi? Tatu. Lina m, tu, ngi.
Mtungi. Neno mtungi lina silabi tatu. Hii ni m, tu, ngi, silabi tatu, lakini silabi ya kwanza ni ya konsonanti na ni moja. Tuna jina mguu. Neno hili lina silabi tatu, lina m, gu, u. Silabi ya kwanza m ni ya konsonanti. Ukiangalia hii silabi ya mwisho ni ile tuliyoangalia kuwa tuna silabi moja ya irabu. Kisha tuna jina mkono. M ni konsonanti na hapa ni silabi. Kwa hivyo tuna m alafu ko no. Kisha tuangalie zile ambazo zinachukua n, sauti n, tuna nta. Nta. Nataka kuamini unajua nta ni nini. Ikiwa hujui, angalia kwenye kamusi yako na utumie neno hilo kutunga sentensi. Kuna msemo unaosema watu wametia nta kwenye masikio yao, kumaanisha hawasikii la muadhini wala la mteka maji msikitini. Aha, tuna nne. N ya kwanza iko peke yake na ni konsonanti, kwa hivyo hiyo ni silabi ya konsonanti moja. Kisha tuna nsi. N ni silabi moja. Tafuta kwenye kamusi yako maana ya neno nsi na vivyo hivyo pia utunge sentensi. Mwanafunzi, karibu tena katika somo la Kiswahili. Leo tutaangalia silabi za Kiswahili. Kumbuka kuna somo ambalo tulikuwa tumeangalia baadhi ya silabi za Kiswahili na tukaelezea maana ya neno silabi, kisha tukaangalia baadhi ya silabi ambazo tulisema tuna silabi za irabu moja, vile vile tukasema tuna silabi za konsonanti moja na tukaangalia mifano. Leo nataka pia tuangalie aina nyingine za silabi na leo tutaangalia silabi sahili. Silabi sahili ni silabi yenye konsonanti moja na irabu moja. Konsonanti moja na irabu moja. Hizi ndizo silabi ambazo hutumika sana kuunda maneno au nomino katika somo la Kiswahili. Kwa hivyo tutaangalia mifano. Kwa mfano, tuna silabi ba. Tuna maneno kama baba, babu, buibui na kadhalika. Tuna silabi kama ke, tunapata maneno kama keki. Unaona hii ni irabu konsonanti, irabu konsonanti. Kwa hivyo hii ni silabi sahili. Ukiangalia katika jina baba, b na a zinatengeneza ba, silabi sahili. Tuna mfano mwingine du, du na u zinatengeneza silabi sahili. Tunapata maneno kama dudu, dunia na majina mengine mengi. Tuangalie aina nyingine ya silabi. Tuna silabi ambatano. Silabi ambatano. Hizi ni silabi ambazo tuna konsonanti mbili na irabu moja zinazofuatana na hutamkwa pamoja. Kwa mfano, tuna silabi cha. Silabi hii ina konsonanti mbili. Hii ni ch katika Kiswahili. Kisha tuna a, inasomwa kama silabi moja. Ch, hauwezi ukaitenganisha. Kwa hivyo ch, a tunapata cha. Tunapata mifano maneno kama chai, cherehani na majina mengine mengi. Tuna mfano mwingine hapa r, sauti r, tukiunganisha na irabu a tunapata gha. Kwa hivyo tuna majina kama ghala, tuna majina kama ghulamu. Ikiwa hujui maana ya neno lolote hapa, tafadhali Tafuta kwenye kamusi na uwe na uzoefu wa kila wakati unapotafuta neno, tumia neno hilo kutunga sentensi. Kisha tuna sauti sh. Kuna wale wana shida ya sh na ch, kwa hivyo huna budi kuwa makini sh. Kisha tuna irabu e. Hizi ni konsonanti mbili, lakini hauwezi ukazitenganisha. Kwa hivyo ni sh, e, she. Tuna majina kama sherehe, tuna majina kama shetani na majina mengi mengine. Tafuta majina mengine. Kisha tuna sauti v na a. Hizi ni konsonanti mbili, lakini hatutazigawa, hatutazikatanisha. Kwa hivyo itakuwa v. Kisha hii ni a. Tunakuwa na dha. Tuna majina kama dhahabu, dharau na kadhalika. Kisha silabi nyingine tutaangalia ni silabi changamano. Silabi changamano tutaangalia, tutasema kuwa hizi ni silabi ambazo zina konsonanti tatu. Tulianza na konsonanti moja, tukakuja konsonanti mbili, sahili konsonanti moja. Ambatano zinafuatana, konsonanti mbili. Changamano zimechangamana, konsonanti tatu na irabu. Kwa hivyo konsonanti tatu pamoja na irabu na hutamkwa pamoja ili kutupa silabi. Mfano, tuna majina kama mbwa. Hii ni silabi moja, mbu, mbu, a, mbu, a, mbwa. Tuna jina mgonjwa, nju, a, njwa, mgonjwa. Kwa hivyo hapo unapata tuna silabi moja, mbili, tatu. Katika neno mbwa tulikuwa na moja, mbili, tatu ambazo zinatutengenezea silabi changamano. Kisha tuna jina kama nywele, nyu, e, nywe, nywele. Kwa hivyo tuna konsonanti ngapi? Moja, mbili, tatu na irabu zinatutengenezea silabi changamano. Alafu tuna mgonjwa, jina njuo, a, njwa. Kwa hivyo pale tunaona kuwa tuna silabi ngapi? Tatu zimefuatana. Tuna mchwa, tuna mchwa. Neno hili mchwa lina silabi chuu, chuu, a, moja, mbili, tatu. Hii kumbuka tulikuwa tumesema kuwa tuna maneno yenye silabi moja ya konsonanti. Hii m ni silabi ya konsonanti, kisha chuu inakuwa ni silabi moja. Kwa hivyo tuna chwa, mchwa. Kwa hivyo mwanafunzi, ningekuomba uangalie, uwe makini, uangalie aina zile za irabu, ni muhimu. Kuna mwaka mmoja ambapo swali lililetwa katika mtihani wa darasa la 8 lililokuwa likiuliza silabi ambatano, na wanafunzi wengi walinoa swali hilo. Wengine wakalalama kuwa swali hilo lilikuwa la shule ya upili, lakini la, swali lile lilikuwa la shule ya msingi. Kumbuka nimesema sehemu hii au ukijifunza aina hizi za silabi utanufaika ukiwa kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 4. Barikiwa, fanya mazoezi.